Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Sdk Media? Kama unavyoona hapa ni Benjamin Mkapa na hawa ni mashabiki wa Yanga wakiondoka uwanjani kifua chini wakiwa wameinamisha kabisa sura zao. Kama unavyoona hali ni ngumu baada ya kukosa matokeo. Dada, kidogo. Habari yako?
Mbaya sana.
Pole sana kwa matokeo.
Asante.
Lakini kwa upande wenu mmekuja kwa wingi uwanjani, mmehamasika. Kitu gani zaidi kimeumiza kwa siku ya leo?
Kukosa ushindi. Yeah, tungepata hata draw tu ilikuwa inatosha pia, sio mbaya sana. Japo kwa tungefunga hata goli moja ingekuwa nzuri zaidi kwa sababu tuko nyumbani, tumecheza nyumbani.
Unafikiri timu yenu imewaangusha sehemu gani?
Mimi naona tumecheza vizuri, lakini kipindi cha kwanza tulifeli sana kwa sababu tuliweza kumiliki uwanja kwa asilimia 80 na kitu. Kama uliangalia tulicheza nusu uwanja, mpira kwao ulikuwa ufiki, kwetu ulikuwa ufiki, tulikuwa tunakuja kwao tu. Tumekosa magoli mengi sana. Lakini mimi naona kumtanguliza Dube pia nayo ilikuwa haikuwa sawa. Dube hayuko sawa.
Mnaonekana mnakosa sana magoli mara kwa mara. Yaani mkishambulia mnakosa, mnatengeneza nafasi mnakosa, lakini mwisho yote mnakuja mnafungwa nyinyi.
Ya, ni uzembe. Ni uzembe kwa sababu haiwezekani tumiliki mpira dakika nyingi, tucheze mpira vizuri, tunatengeneza nafasi nzuri lakini tunashindwa kuscore. Unaona? Kwa hiyo hata sabu aliyoifanya wakati anafanya sabu yule refa, mimi sikupenda. Wewe ushawahi kuona wapi? Wewe ushawahi kuona refa anafanya sabu? Mashabiki tumesimama tunamkataza asifanye ile sabu anataka kuifanya. Anataka kumtoa Pacome. Umeona? Anampelekaje Dube amemwacha nje nani Chama? Anampelekaje Dube amemwacha nje Aziz Ki amecheza ameanza. Amempelekaje Dube amemwanzisha amemwacha nje Baleke. Sawa. Sijui kama Baleke alikuwa sababu au vipi? Sikuangalia nini.
Alikuwa yupo jukwani kabisa.
Hiyo sikujua kwa sababu mimi mtandao kuna nani ulisumbua. Lakini alimwataje Chama? Chama ana uzoefu pia na haya mashindano. Wao amwanzishe Dube. Unaona? Dube anatuangusha.
So inaonekana wakati inafanyika sabu mashabiki wengi wa Yanga walitamani kuona Aziz Ki anaenda nje, matokeo yake haikuwa hivyo.
Binafsi nilitaka Aziz Ki atoke na Dube atoke. Wewe ushakuona hapa? Sisi ndo tumefanya ile shida. Mashabiki tumesimama, tunashindana na refa asifanye hesabu. Haitaka kumtoa Pacome. Ushakuona hapo? Unaweza kumtoa Pacome kwenye game. Pacome ukishamtoa lazima fungwe. Pacome ndo kama gurudumu. Pacome mtu.
Wanasema unarudi vipi sasa nyumbani na ikiwa mtani kesho anacheza?
Ndio hivyo, ni shida. Mtani kesho kucheza lazima ashinde. Na sio ashinde goli moja, ashinde magoli mengi kwa sababu timu anacheza nayo ni timu ndogo sana. Timu ndogo sana, timu haina uzoefu na hii michuano.
Shukrani sana.
Asante.